Basi tuombe kwa ajili ya ibada yetu ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa sababu unatupenda na zaidi sana Mungu unahitaji kututumia. Umetutunza na kutuhifadhi na kutulinda hata siku hii tena. Asante kwa sababu tunapokuwa tunaanza ibada yetu hii, kipindi cha neno, Roho Mtakatifu wewe ambao unatwaa katika Kristo Yesu na kutupasha habari zake, basi ikapate kuwa hivyo katika kipindi hichi zaidi sana, tukapata kuona hata wale wengine ambao wamekuwa na changamoto mbalimbali na wanahitaji kuona mkono wako ukiwafungua na kuwaweka huru. Roho Mtakatifu ukawahudumia hao wote kwa utukufu wako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe wetu ambao tunausikia jioni ya leo ni chini ya kichwa kisemacho nitajipatia utukufu kwa Farao. Nitajipatia utukufu kwa Farao. Farao ni nani? Farao alikuwa ni mfalme wa nchi ile ya Misri. Na wakati akiwa mfalme wa nchi ya Misri, akawa ameota ndoto ambazo zilimsumbua sana asijue tafsiri yake. Akawaita wachawi kujaribu kumsaidia kupata tafsiri ile ndoto, ikashindikana. Wanajimu wakashindwa, watu wote wakashindwa, na mwisho wa siku ikabidi sasa itangazwe tu kwamba mfalme ana matatizo yanayotokana na ndoto aliyoiota, ambayo bado hajajua ndoto hiyo maana yake ni nini. Kwa hiyo akawa ni kama mtu aliye mgonjwa kabisa. Lakini mtumishi wake mmoja nyumbani kwake huyo mfalme akamweleza habari za Yusufu ambaye alikutana naye huko gerezani, na akamwambia kwamba huko yuko mtu mmoja ambaye wakati yeye akiwa amefungwa alikutana naye huko, akawa amekutana na Yusufu ambaye alikuwa anaweza kutafsiri ndoto mbalimbali. Basi akaitwa Yusufu aliyekuwa ni mfungwa katika gereza hilo, na alipoletwa kwa Farao, Farao akaeleza jinsi ambavyo amepata habari zake, na Yusufu akamwambia basi utapata tafsiri ya ndoto hizo pamoja na ndoto yenyewe kwamba ni ndoto gani. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kwa kifupi Yusufu alivyokuwa ametafsiri zile ndoto, akielezea jinsi ambavyo ndoto zile mbili zilikuwa na maana moja, kwamba kutakuwa na kipindi cha miaka ya 7 ambayo itakuwa ni ya chakula kingi sana katika nchi ya Misri, na baada ya hapo itafuatia miaka mingine 7 ambayo kutakuwa na njaa duniani kote. Kwa Yusufu akamshauri Farao kwamba aweze kuweka mipango mizuri ya kuweza kukusanya chakula na kukihifadhi vizuri sana kwa miaka ile 7 ambayo itakuwa na neema ya chakula, kiweze kufaa wakati wa miaka 7 mingine itakayokuwa na njaa. Ikawa hivyo. Labda tuangalie hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 25 alafu mstari wa 28 mpaka 31. Mwanzo 41 mstari wa 25 alafu 28 mpaka 31. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Mstari ule wa 28 mpaka 31. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa mzito sana. Na hivi ndivyo Farao alivyoweza kumpa nafasi ya waziri mkuu Yusufu ili aweze kusimamia zoezi hilo la kuweza kukusanya na kukihifadhi chakula kwa miaka ile 7 ya shibe.
ili itakapokuja miaka mingine 7 ya njaa, basi nchi iweze kuwa na chakula tele. Na hivyo Yusufu akatolewa gerezani na kupewa nafasi ya kuweza kusimamia hifadhi ya chakula na matumizi ya chakula hicho wakati wa njaa. Tunafahamu habari za Yusufu, hatutaki kwenda mbali sana, jinsi ambavyo yeye aliuzwa na ndugu zake na akawa amenunuliwa na Potifa kama mtumwa, na tunajua mambo ambayo aliyafanya mke wa Potifa ya kumsingizia Yusufu kwamba alitaka kumbaka, na ikawa ndio sababu ya kwenda gerezani, pamoja na ndoto mbalimbali ambazo kabla Yusufu alikuwa ameonyeshwa jinsi ambavyo atakuja kuwa mtu mkuu na kufanyika kuwa msaada kwa ndugu zake. Sasa baada ya Yusufu kuwa katika nafasi hiyo ya waziri mkuu, kweli ikaja ile miaka 7 ya shibe na chakula kingi, Yusufu akakihifadhi. Ikaja miaka 7 mingine ya njaa kali mzito ulimwenguni. Ikawa ni wakati ambao Yusufu pia ndugu zake walikuja kutoka Kanaani, na baba yake Yakobo baadaye akaja na ndugu wengine wote walikuwa wamebaki huko, wakaja Misri, mahali ambako kulikuwa na neema ya chakula, na kwamba Yusufu alikuwa ni mtu mkubwa huko, wangeweza kutunzwa na wakapata chakula wakati wote. Sasa baadaye miaka mingi ikapita, Yusufu akafariki. Yule Farao au mfalme aliyekuwa anamjua Yusufu naye akafariki. Ikapita miaka na akatokea mfalme mwingine ambaye alikuwa hamjui Yusufu, yani alikuwa hajui historia ya wana wa Israeli, kwa nini walikuja Misri. Yeye alichojua tu ni kwamba hawa watu ni wageni na wamekuja katika hali ya ugeni katika nchi ile. Alipoona kwamba ni wengi na wana nguvu kuliko wao, akaanza kuwahofia, akasema watu hao watakuwa ni tishio. Kwa hiyo lazima tuwadhibiti wasije wakawa wengi kutuzidi, na hivyo wana nguvu, wanaweza baadaye wakatugeuka. Hivyo yule mfalme akaamuru kwamba wana wa Israeli watiwe katika utumwa mzito ambao utasababisha hata kustawi kwao na kuongezeka kwao, na kwani watu wenye nguvu wao watiwe utumwani na waishi katika hali ya utumwa namna hiyo wakati wa utawala wake. Sasa hapo ndipo mambo yalipoanza kugeuka. Kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 11. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 11. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, na wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Kwa hiyo ukawa ndio mwanzo wa mateso ya wana wa Israeli. Lakini Biblia inaeleza jinsi ambavyo kadiri walivyoendelea kuteswa hawa wana wa Israeli, ndivyo na wao walivyozidi kuenea, na wakawa wanachukiwa sana kwa sababu ya uvumi ule kwamba hawa watu baadaye watakuja kutugeuka na wanaweza wakashikamana na maadui zetu. Kwa hiyo wakawa wanateswa namna hiyo, lakini wakati huo huo wakawa wanaongezeka kwa wingi wa watu, lakini pia wakawa wanachukiwa sana. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba kwa kazi zao zote waliowatumikisha kwa ukali. Hali ya watu hawa ikazidi kuwa mbaya sana katika maisha kila siku. Mahali hapa tunalo jambo ambalo tunaweza tukajifunza. Unaweza kuona jinsi ambavyo wana wa Israeli mwanzo walikuwa na maisha ya kawaida kabisa, wakawa wanaishi kwa amani, wakawa wanaishi vizuri na hakukuwa na shida. Lakini utawala ulipobadilika, maisha yao yakaanza kubadilika. Yule mtawala mpya aliyekuja akaja na mipango mingine, akaja na maono mengine, akaanza kujenga chuki juu ya wana wa Israeli. Wakaanza kupata taabu, wakaanza kuteswa, wakaanza kutumikishwa. Ndivyo hata maisha ya kawaida yanavyokuwa. Mtu anaweza kuwa yuko katika maisha ya kawaida akiwa na afya yake, akiwa na uzima wake, anastawi, ana shughuli zake zinaenda vizuri, kila kitu kipo vizuri na familia yake. Lakini mambo baadaye hatimaye yakabadilika, yakabadilika kabisa. Yule mtu ambaye alikuwa na afya akaanza kuugua. Yule mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri akaanza kupata shida. Mambo yakabadilika, shida zikaanza, magonjwa yakaanza, changamoto mbalimbali zikaja. Familia ikaanza kuharibika. Ndoa ambayo ilikuwa na amani mwanzo, baadaye inaanza kuwa shida. Na tunaona tatizo lilianzia kwa Farao. Lilianzia kwa Farao. Huyu mtu mmoja akaanza kuwa tatizo kwa jamii kubwa ya watu. Ndivyo shetani yeye naye anavyokuwa. Mtu atakuwa na maisha yake mazuri, yuko na amani katika nyumba yake, katika familia yake, yuko na amani na afya yake na kila kitu chake kinaenda vizuri, kazi zake, biashara zake. Lakini shetani anaweza tu akakuinukia kama jinsi ambavyo Farao aliwainukia wana wa Israeli bila sababu yoyote. Na ndivyo adui anavyokuwa, bila sababu yoyote ile. Adui anaweza akainukia maisha yako, adui anaweza akainukia ndoa yako, adui anaweza akainukia kazi yako, na kila kitu kikabadilika, afya yako ikabadilika, ukaanza kuwa mtu wa madawa wakati hapo mwanzo haukuwa hivyo. Ukaanza kuwa mtu wa kulia wakati mwanzo ulikuwa na amani. Ukaanza kuwa na maisha ya shida na dhiki kubwa, na ukaanza kutafuta nani mchawi, kwa nini imekuwa hivi? Lakini nikwambie, yuko shetani ambaye yeye hawawazii mema wanadamu. Yeye ni adui yetu wa zamani sana tangu mwanzo. Biblia inapoeleza jinsi ambavyo Mungu akasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu akaweka uadui kati ya maisha yetu sisi na shetani. Na hivyo ndivyo inavyokuwa kwamba mambo yanaweza yakabadilika, yalikuwa ni mazuri yakawa mabaya. Usianze kutafuta nani adui yako, usianze kutafuta na kuanza kuwatafuta watu kwamba kwa nini imekuwa hivi. Ujue yuko shetani ambaye anawaza kama alivyokuwa anawaza Farao. Amen. Farao akawaza tu kwamba watu hawa ni wengi, kama watakuwa wengi siku moja wanaweza wakatugeuka, wakaambatana na adui zetu, wakageuka hivyo. Kwa hiyo adui anaweza tu akakaa tu akasema, kwa nini huyu mtu yeye ana amani sana? Kwa nini mtu huyu anafurahi? Kwa nini ana afya? Kwa nini yuko anaonekana anafanikiwa? Adui hana sababu, anaweza kuinuka kwa sababu yoyote ile ambayo wewe usingedhani. Mawakala wake ni hivyo, wanaweza kuanza kufanya nguvu za giza na kutumia nguvu za giza kwa mtu bila sababu yoyote ile. Ndivyo ilivyokuwa wana wa Israeli hapa. Maisha yakabadilika, yakaanza kuwa magumu sana, kukawa na utumwa mzito ambao uliletwa juu yao, na kila kitu kikabadilika. Watu hawa wakaanza kuishi maisha ya tabu. Wewe mimi nikwambie, hata kama unaona leo kuna amani, amani hiyo ujue siku moja inaweza kutoweka. Hata kama leo unajiona una afya, ujue afya hiyo siku moja inaweza ikaondoka na ukashangaa kabisa kwamba ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa ni mzima mwenye afya kwa maisha yako yote na familia yako yote. Ndoa yako ambayo unaona kabisa kwamba ina amani, hiyo ndoa inaweza kabisa adui akainukia, akaanza kuifuatilia, ikaanza kuwa chungu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo wana wa Israeli Wakaanza maisha yao kuwa na uchungu na kazi ngumu. Maisha yao wakaanza kuwa na uchungu na kazi ngumu, kama Biblia hapa inavyoelezea katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 14. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Waliwatumikisha kwa nini? Ilikuwa ni kwa viboko, ndio maana yake. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu. Maisha ambayo hapo mwanzo yalikuwa ni ya kawaida, maisha yao yakawa ya uchungu sasa, kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi za mashamba. Hawa watu wakawa wanafanya kazi ngumu, lakini hakuna chochote kile walichokuwa wanakipata. Walikuwa wanatumikishwa, walikuwa ni watumwa. Unajua hata leo shetani anaweza kukutumikisha pasipo mwenyewe kujua. Ukawa unafanya kazi ngumu sana na kwa masaa mengi, lakini ukiangalia unachokipata hakuna. Ukiangalia mwisho wa siku umeshika nini mkononi baada ya ugumu wa kazi namna hiyo, kazi ngumu namna hiyo ya kutembea uenda kutwa kucha, au ya kukaa kwenye jua, au ya masaa mengi asubuhi mpaka jioni, lakini hakuna kinachoonekana kwa macho. Ujue mahali pa namna hiyo unatumikishwa. Amen. Huo ni utumwa. Huo ni utumwa ambao Farao aliamuru uwe juu ya wana wa Israeli. Hata leo shetani anaweza kaamuru, wewe hujui, wewe hujui. Kumbe kuna amri ambayo imetolewa na adui kwamba mtu huyu adhibitiwe, mtu huyu asilale usingizi, mtu huyu asiwe na amani, huyu mtu asipumzike usiku na mchana, huyu mtu ateswe katika magonjwa, ateswe katika maisha yake kila siku, asiwe na amani, awe mtu wa kulialia tu. Na adui anafurahia wakati wana wa Israeli wanalia, lakini upande wa Farao yeye alikuwa anaona kwamba watu hawa wanatekeleza vizuri sana maagizo yake na amri zake kuhakikisha kwamba wana wa Israeli wanatumikishwa katika utumwa ulio mgumu. Lakini kabla ya hapo, kama nakumbuka historia ya wana wa Israeli wakati wa Ibrahimu, Mungu alimbariki Ibrahimu na tena akaweka ahadi, akaapa Mungu kwa nafsi yake kwamba atauzidisha uzao wake kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani, na kuwa uzao wake utamiliki mlango wa adui zao. Hiyo ndio ahadi ambayo Mungu aliiweka kwa wana wa Israeli. Na tunaona ahadi hii sasa katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo samahani, sura ile 22 Mwanzo mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka 17. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea hapa, pamoja na kuteswa na mateso na kazi ngumu za uchungu ambazo walikuwa wanafanyishwa wana wa Israeli, lakini bado watu hawa walikuwa wanaendelea kuongezeka na kuzaana kama jinsi ambavyo Mungu aliahidi. Alimwahidi Ibrahimu kwamba watu hawa atauzidisha uzao wake kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Na ndivyo ilivyokuwa katika hali ya utumwa waliokuwa nayo kule Misri. Bado wana wa Israeli waliendelea kuzaana sana. Maana yake ni nini?
Ahadi yake Mungu lazima itimie kama alivyosema, haijalishi mazingira yaliyoko yanayoonekana kwa macho yakoje. Ungefikiria kwamba kwa sababu wanatumikishwa, ungedhani kwamba kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ngumu katika hali ya uchungu, watu hawa idadi yao ingepungua, watu hawa wangekuwa sasa kwa sababu ya mateso labda wanakuwa dhaifu, lakini sivyo ilivyokuwa. Kwa kadiri walivyoteswa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea, idadi yao ikawa inaongezeka. Unajua, ahadi zile ambazo Mungu ametuahidi sisi hazitegemei hali ya hewa, hazitegemei mazingira, hazitegemei kwamba wakati huu jua ni asubuhi au ni mchana au ni jioni, mvua imenyesha au haijanyesha. Mungu akiahidi, hilo ni neno ambalo limetoka katika kinywa chake, neno hilo lazima litimie. Hakuna kinachoweza kuzuia. Hali ya hewa haiwezi kuzuia, wanadamu hawawezi kuzuia, mazingira hayawezi kuzuia. Bwana akinena, hilo neno lazima litimie katika jina la Yesu. Ikiwa Mungu amesema atawabariki watu wake, haijalishi kwamba wakati huo shilingi imeshuka thamani, kwamba wakati huo siku na kitu gani kinaendelea, kwamba wakati huo sijui kuna mabadiliko ambayo yametokea, hayo hayazuii mkono wa Bwana kutimiza ahadi zake katika jina la Yesu. Hapa Farao akasema tuwadhibiti hawa wasizaane, tuwafanyizie kazi ngumu ambayo itawachosha sana, kazi ngumu. Kwa hiyo hawataweza kuzaana tena. Yaani wanataka kushindana na mpango wa Mungu, wanataka kushindana na neno la Mungu, wanataka kushindana na Mungu. Hakuna anaweza kushindana na Mungu. Hakuna mtu anaweza kushindana na Mungu. Ikiwa Bwana amenena, neno hilo lazima atalifikiliza. Ikiwa Bwana amesema, hilo neno lazima litimie. Haijalishi kitu gani kinaendelea wakati huo duniani, haijalishi kitu gani kinaendelea chini ya jua, jambo gani ambao wanadamu wanalizungumza wakati huo, au kuna mipango gani ya wanadamu. Mungu hafanyi kwa kutegemea mipango ya wanadamu. Mungu anafanya kwa kutegemea uweza wake yeye mwenyewe kama Mungu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tujue kwamba ikiwa Mungu amesema, unajua kweli Mungu amesema, lakini sasa si unaona sasa, yani mvua hizi zinanyesha sasa, kwa sababu mvua zinanyesha, yani jambo hili haliwezekani. Wewe unawaza kibinadamu, lakini mtu yule ambaye analiangalia neno la Mungu anajua ya kwamba neno la Mungu lazima litatimia katika jina la Yesu. Kwa hiyo mipango ya Farao hapa ikawa imefeli. Yeye akajua kwamba akiwatumikisha wana wa Israeli, akiwafanyisha kazi ngumu na ya uchungu, hawataongezeka kama Bwana alivyosema, hawatakuwa wengi kama Bwana alivyosema. Lakini ikawa kinyume chake. Hawa watu wakaendelea kuongezeka kama Bwana alivyokuwa amesema na kuapa kwa nafsi yake kwamba atauzidisha uzao wao kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Neno hilo likawa vile vile kama alivyosema katika jina la Yesu. Jambo gani ambalo mtu wa Mungu lipo kwako linakutesa au unateseka, lakini unadhani kwamba Mungu anategemea wanadamu, anategemea wanadamu. Unajua ugonjwa huu bado dawa yake haijagundulika, tatizo hilo bado wanasayansi wanaendelea kufanya utafiti bado. Mungu hategemei wanasayansi. Mungu hategemei utafiti wa wanadamu. Ikiwa Mungu anasema ataponya, njia za Bwana za kuponya hazitegemei madaktari wala wanadamu katika jina la Yesu. Au unajua ugonjwa huu bado hauna dawa, huu ugonjwa hautibiki. Mungu hategemei tiba za wanadamu wewe. Mungu hategemei wanadamu. Bwana kama aishivyo, Yeye anafanya katika uweza wake, anafanya katika nguvu zake, analiangalia neno lake ili apate kulitimiliza katika jina la Yesu. Na ndivyo ilivyokuwa hapa kwa Israeli. Mungu akalikumbuka neno lake, watu wakawa na zana, mipango ya Farao ya kujaribu kuwazuia kwamba wasizaane eti kwa kufanya kazi ngumu. Hilo haliwezi kumzuia Mungu asifanye kazi yake. Sababu Mungu anasema nitajipatia utukufu kwa Farao. Maana yake ni nini? Farao alikuwa na mabavu. Farao alikuwa ni mfalme. Farao alikuwa na mamlaka. Farao alikuwa na nguvu. Alikuwa na jeshi. Kwa hiyo wakati Farao anatanua misuli yake, anatumia nguvu zake, anatumia mamlaka yake, bado uwezo na nguvu za Farao hazikuweza kufua dafu mbele ya nguvu za Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu anajipatia utukufu kwa Farao. Sikiliza, mambo yale yanayoonekana ni magumu kwa wanadamu, tena hayana ufumbuzi, hakuna tiba. Haya ni magonjwa ambayo hayatibiki. Hii ni shida ambayo haina tiba ya hospitali. Huyo ni Farao amesimama katika maguvu yake. Huyo ni Farao amesimama katika nguvu zake, kwamba ni mfalme. Sasa Mungu anasema yeye atajipatia utukufu kupitia kwa nguvu za huyo Farao, kupitia katika vizuizi vya Farao. Sikiliza, huenda yuko Farao kwenye maisha yako, mahali ambapo umekwenda umekwama, mahali ambapo inasemekana kwamba hapa haiwezekani, umefikia ukomo, umefikia mwisho, umefikia kizuizi, umezuiwa. Huyo ni Farao kwenye maisha yako. Amen. Huyo ni Farao. Huenda ugonjwa ulio nao umeweza kutibiwa, ukatibiwa, ukatibiwa, hautibiki. Tatizo ulilo nalo limekuwa ni sugu, sasa lina miaka mingi na imefika mahali limezoeleka, limekuwa ni maisha yako ya kawaida, na unajua kwamba jambo hili utaishi nalo sasa mpaka mwisho wa maisha yako. Huyo ni Farao amesimama mbele zako. Leo Bwana anaenda kujitwalia utukufu. Leo Bwana anakwenda kujitwalia utukufu. Maana yeye anasema nitajipatia utukufu kupitia kwa Farao. Farao wako ni nani? Mungu anataka kujitwalia utukufu leo. Yeye anataka kujitwalia utukufu leo. Mimi sijui ni nani ambaye amesimama kwako kama Farao, ambaye amesema kwamba mtu huyu asiweze kufanikiwa, huyu asagishwe ngano, huyu apewe kazi kufitua matofali, afanye kazi kwa uchungu, azuiwe kabisa, wala asifanikiwe. Nani Farao amesimama katika maisha yako? Nani Farao ambaye amesema kwamba wewe hautaongezeka? Kama jinsi ambavyo alisema akisema kwamba wana wa Israeli hawataongezeka, hawatazaana, hawatapiga hatua, hawatafanikiwa. Nani Farao amesimama katika maisha yako? Amesimama kwenye nini? Amesimama juu ya afya yako Farao? Amesimama kwenye nini? Amesimama kwenye uchumi wako Farao. Anasema kwamba mtu huyu hata kama hangaike vipi, anafanya biashara, lakini biashara hii haitakuwa. Hizi biashara zitakufa kama jinsi ambavyo biashara zingine zinakufa, kama jinsi ambavyo huko nyuma hakufanikiwa, hata sasa hatafanikiwa. Eti anajitahidi kila siku, anafanya biashara afanikiwe, eti anataka kujenga nyumba, sio anataka kufanya nini. Farao amesimama kukuzuia, kuzuia usipige hatua mbele, kama jinsi ambavyo alizuia kwamba wana wa Israeli wasizaane, wasiongezeke. Mimi nakwambia hivi, Farao alishindwa kuzuia kusudi la Mungu. Farao alishindwa kuzuia wana wa Israeli wasizaane, na wakaendelea kuzaana. Mimi nakwambia, ukijua ya kwamba Mungu anajitwalia utukufu kupitia kwa Farao, leo huyo Farao ambaye amesimama katikati yako, huyo Farao ambaye amesimama katikati yako, Biblia kama jinsi ambavyo Farao wa wana wa Israeli aliyejaribu kuwazuia wana wa Israeli, ilifika mahali Musa akamwambia, huyu Farao hamtamuona tena. Huyu Farao ambaye anatufuatilia na anatufuatilia mpaka bahari ya Shamu, huyu Farao Bwana anasema hamtamuona tena. Maana Bwana anataka kujitwalia utukufu. Oh, Bwana anataka kujitwalia utukufu kupitia kwa huyo Farao ulio naye. Bwana anataka kujitolea utukufu kwa huyo Farao anayekuzuia wewe usifanikiwe, anayekuzuia wewe usiolewe, anayekuzuia wewe usiwe na afya, anayekuzuia wewe usifanikiwe kiuchumi. Nani Farao amesimama mbele yako?
Bwana atajitwalia utukufu leo. Bwana atajitwalia utukufu leo. Farao ameinuka kwenye maisha yako, anasema huyu mwanamke hatazaa ng'oo, na tena huyu mwingine hataolewa ng'oo. Mimi nitahakikisha kwamba ninamtumikisha huyu, hakuna mwanaume atakuja kumwoa, hakuna kushika mimba, hata mimba zikishika zitakuwa zinaharibika hapa, hakuna kupata mtoto. Huyo ni Farao amesimama kwako kama mwamba. Bwana atajitwalia utukufu leo. Bwana anajitwalia leo utukufu. Ngoja nikwambie, kadiri tatizo linavyokuwa kubwa sana ndivyo Farao huyo anavyoonekana ni mwenye nguvu mno. Maana Farao aliwatumikisha wana wa Israeli vizazi na vizazi zaidi ya miaka 400. Kwa hiyo watoto wakawa wanazaliwa wanasimuliwa tu na babu zao kwamba hapa sio kwetu, babu zetu walikuja hapa, alafu alikuwepo Yusufu, alafu alikuwepo mzee wetu Yakobo ndio ambaye alikuja hapa, mambo hayo. Lakini sasa ni zaidi ya miaka mamia na mamia, habari imekuwa ndio hayo. Lakini kumbe Mungu alikuwa anasubiri kwanza ionekane Farao ameshinda, Farao ameshinda na kuwafanya wana wa Israeli wakae utumwani kwa miaka mingi sana. Bwana akasema iko siku moja nitajitwalia utukufu kinyume na huyo Farao ambaye amewatumikisha watu kwa miaka mingi. Bwana anataka kujitwalia utukufu leo kwako. Leo Bwana anajitwalia utukufu kwa huyo Farao ambaye amesimama katika maisha yako. Mimi sijui Farao amesimama katika maisha yako kwa namna gani, kwa namna gani, kwa miaka mingapi, lakini nakwambia Bwana anajitwalia utukufu. Bwana anajitwalia utukufu. Come on. Hey. Farao kule aliko leo ukimuuliza atakwambia Bwana, huyu Mungu sio kushindana naye. Maana yeye alikuwa na majeshi, alikuwa na magari ya vita, alikuwa na farasi za vita, na akakusanya magari mengi sana, akakusanya na vifaa vya vita, akakusanya silaha zake, akakusanya na farasi. Akasema sasa hawa wana wa Israeli wametoka kwa jeuri, sasa watanitambua mimi ni nani. Kama ulikuwa unasikia habari za Farao na ulikuwa hujui vizuri Farao ni nani, leo wataziona nguvu zangu. Kumbe hiyo siku aliyosema leo wataziona nguvu zake Farao, ndio siku ambayo Bwana na yeye alisema leo nitajipatia utukufu kwa huyo Farao katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kujitolea utukufu. Unajua kilichotokea? Mungu akamtuma Musa. Akamwambia Musa, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Sikiliza, huyu Musa aliwakilisha nafasi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu alikuja ulimwenguni baada ya Mungu kuona mateso ambayo wanadamu wanayapata, baada ya kuona mateso ambayo huyu Farao shetani alivyokuwa anawatesa wanadamu, alivyokuwa anawatenda wanadamu, na hakukuwa na msaada wowote, hakukuwa na msaada wowote. Watu wanalia, watu wanaumia, watu wanakufa, watu wanateseka, hapakuwa na makimbilio. Mungu akasema, nimeona mateso ya wanadamu duniani, sasa ninamtuma mwana wangu wa pekee, yeye aende akawaokoe hao watu, Yeye aende akawaponya watu, aende akawatoa watu katika utumwa wa shetani. Yesu akaja duniani na tena yuko pamoja nasi hata sasa. Wakusanyikapo watu wawili watatu, mimi nipo katikati yao. Yesu yuko katikati yetu. Yesu yuko katikati yetu. Yeye aliyetumwa kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa Musa na zaidi ya Musa, maana huyu ni Mwokozi wa milele. Maana huyu ni Mwokozi wa milele ambaye amekuja kuwatoa wanadamu katika mahangaiko yao, katika mateso yao, katika magonjwa yao. Amekuja kuwatoa wanadamu katika mateso ya ibilisi, nguvu za giza, kila namna mateso, kazi za kichawi, kazi za kiganga, kila namna mateso. Mungu alipoiangalia akamtuma Kristo Yesu, na yeye yuko hapa kuwaokoa wanadamu. Yeye yuko kuponya wanadamu. Yeye yuko kushughulikia shetani. Kama jinsi ambavyo Mungu alisema nitajipatia utukufu kwa Farao, Kristo akasema yeye amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za ibilisi. Yesu amekuja ili kuziharibu kazi za ibilisi. Kwa hiyo chochote kile, mateso ya namna iwayo yoyote yale, shida ambazo tunazipitia, zile ambazo hazina majibu, zile ambazo zinaendelea kututesa miaka na miaka, matatizo yanaonekana ni sugu kwetu, yamesimama na hayana msaada, inaonekana hakuna mlango wa kutokea. Yesu Kristo amekuja kututoa. Yesu Kristo amekuja kukutoa. Yesu Kristo amekuja kukuponya. Yesu Kristo amekuja kukutoa katika mateso uliyo nayo, kwa sababu yeye ni zaidi ya Musa aliyekuwa amekuja kuwatoa wana wa Israeli kule Misri. Kristo Yesu amekuja kututoa kutoka katika utumwa wa nguvu za giza, utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi, utumwa wa mateso ya kila namna yatokanayo ya shetani. Kristo Yesu alishakuja ulimwenguni zaidi ya miaka 2000 iliyoko. Leo kilichoko, mtu anatakiwa tu ajiunganishe, mtu anatakiwa tu aziamini habari hizi njema, maana utendaji wa Kristo tayari uko duniani, uweza wake unatenda kazi, Roho wake yuko pamoja nasi. Tukiliitia jina la Bwana siku ya leo, hakuna kitu kinasimama. Sehemu yako ni kuamini na kujua ya kwamba Mungu alishaachilia msaada kwa ajili ya wanadamu leo duniani, na yeye aaminie anapokea msaada huo, yeye aaminie anaokolewa, yeye aaminie anatolewa katika mateso, yeye aaminie anaponywa, anafunguliwa, anapewa uzima, uzima tele katika jina la Yesu. Mimi sijui unapitia nini, sijui unapitia changamoto gani, unapitia changamoto gani? Nani Farao aliyesimama katika maisha yako? Unajua Mungu anatushangaa sana wanadamu jinsi ambavyo tumekuwa na mioyo migumu. Mioyo migumu, hasa watu wa mijini. Watu wa mijini huku ujuaji mwingi unaofanya Mungu anawaacha. Mungu sasa hivi anafanya kazi kubwa sana zaidi vijijini na mashambani kuliko watu wa mjini. Watu wa mjini ni wajuaji, na watabaki na ujuaji wao huo huo, watabaki na hali zao hizo hizo, kwa sababu wanajifanya wajuaji sana watu walioko mijini, kwenye miji mikubwa. Lakini watu wale ambao wako mashambani, wako vijijini, wakisikia habari kama hizi wanazitetemekea, wanazifuatilia kwa wingi wao, wanakuja wengi, wanaziamini. Oh, Bwana anajidhihirisha kwa namna isiyo kwa kawaida, maana anaona kweli watu wanahitaji msaada, kweli watu wanataka kutolewa katika mateso walio nayo, ni kweli watu wanataka kufunguliwa. Bwana anafanya kwa namna isiyo kwa kawaida. Tumeona huko mambo ambayo Mungu bado anaendelea kutenda kule, kwa sababu watu hawamzoei Mungu kama jinsi ambavyo huko mjini tunamzoea Mungu, na mnawafanya wahubiri wanahubiri mpaka wanakaukiwa na sauti wakati hakuna kilichotokea. Wako watu wakati huu wanamtafuta Bwana, wako watu wana kiu na njaa ya haki, watu wanamtafuta Kristo, watu wamechoka, wamechoka na mateso, wakiambiwa kwamba kuna mahali yuko Yesu anafungua watu, yuko Yesu anaponya, yuko Yesu anaweka watu huru. Watu wanakuja bila kujali dini zao, wanakuja bila kujali chochote kile, wanakuja wanakimbilia namna hiyo, wanaamini na wanataka kusikia.
na kupokea huo msaada ambao Yesu aliuleta kwa wanadamu duniani miaka mingi iliyopita, tofauti sana na mazoea ambayo tumekuwa nayo huko mjini. Na kwa sababu ya mazoea hayo Mungu anatuacha. Maana tunamfanya Mungu sasa kwamba ni Mungu wa mazoea, ni Mungu wa kawaida. Na mtu anasema nitakwenda lakini leo siendi, nitaenda siku fulani. Mungu wa mazoea, Mungu wa mazoea huwezi kubarikiwa. Hatuwezi kumzoea Mungu. Hatuwezi kumfanya Mungu kwamba ni Mungu wa kawaida. Never. Hatuwezi kuona kitu. Hiyo sio imani, tena sio unyenyekevu, wala sio usikivu. Ndio maana kweli wewe ulioko hapa kama mtu wa mjini unahitaji sana kujinyenyekesha chini ya mkono hodari wa huyu Mungu ili tupate kuponywa. Kweli kabisa mimi nawaambia, nilichojifunza na kukiona tofauti kabisa na ninachokiona huku. Mpaka mtu anasema kwamba kumbe huku tunapoteza muda. Wako watu wanamhitaji Mungu, na Mungu kwa sababu anajua kwamba watu wananihitaji, na ni watu ambao wako katika giza, wako katika vilindi vya mateso, wako katika hali mbaya, wako tayari kama watu wanakaa kwa waganga na wanawaabudu waganga. Sembuse wakisikia kwamba yuko Mungu, yuko Mungu anayeponya, tena wala haponyi kwa pesa, wala haponyi kwa gharama, ni imani yako tu. Ukifika mahali pale unapokea, unafunguliwa. Oh, tumemwona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana sana sana. Na unaona kabisa kwamba watu hawa kinachoonekana ndani ya maisha yao ni kwamba bado hawajamzoea Mungu. Hawajamzoea Mungu, wana kiu na huyo Yesu. Wanamhitaji huyo Yesu mponyaji. Wanamhitaji huyo ambaye anatenda ishara na miujiza, huyo ambaye anasaidia watu bila gharama, wana haja naye. Na mahali pa namna hiyo Yesu anajidhihirisha, anajipatia huo utukufu kutoka kwa Farao anayewatesa. Amen. Ndio, mpaka ifikie mahali ambapo wanadamu wanatambua kwamba yuko Farao anayewatesa na wanamlilia Bwana kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walimlilia Mungu kwa zaidi ya miaka 400, vizazi na vizazi. Sisi tunakwenda kwa mazoea. Sasa ndipo Bwana alipoigawanya bahari ya Shamu kwa namna ambayo hakuna mtu alijua. Kila mtu alikuwa anafikiri kwamba itakuwaje jambo hili, itakuwaje jambo hili, hakuna aliyetarajia. Bwana akaigawanya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita kati kati ya bahari kama maandiko yanavyoeleza katika kitabu cha Kutoka sura ile 14 mstari wa 21 mpaka 30, bila kusahau yale mapigo 10 ambayo yaliachiliwa kule Misri wakati Farao alipokuwa analeta jeuri ya kukataa kuwaruhusu wana wa Israeli kwamba hawezi kuwaachia wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu wao jangwani. Mungu akawa anaachilia hatua kwa hatua ishara mbalimbali za kumfanya huyo Farao asalimu amri. Sikiliza, ikiwa Mungu aliweza kwenda hatua kwa hatua ili ajipatie utukufu kwa Farao, si jambo ambalo alilifanya kwa wakati mmoja na kwa mara moja, lakini tunaweza kuona jinsi ambavyo kwanza ilitangulia miujiza mingine kama 10 mpaka pigo lile ambalo lilimfanya Farao awaachie wana wa Israeli watoke Misri. Lakini tunaweza kuona muujiza mwingine ambao Mungu aliufanya pale katika bahari ya Shamu, mahali ambapo sasa jeshi lote la Wamisri lilikukutiwa mbali na maji ya bahari, na mahali ambapo Farao na majeshi yake na farasi zake ndio ulikuwa mwisho wao, wakasombwa na maji pale, ndio kawa mwisho wao. Hapa unaweza kuona jinsi ambavyo utukufu wa Mungu unakwenda hatua kwa hatua. Amen. Ndio, si jambo ambalo Mungu alilifanya kwa wakati mmoja, hapana. Lakini alikuwa anakwenda hatua kwa hatua, muujiza mmoja baada ya mwingine, muujiza mmoja baada ya mwingine, mpaka inafikia mahali sasa, oh, wanashangilia, wanaimba wana Israeli jinsi ambavyo farasi na mpanda farasi amewakukutia baharini katika bahari ya Shamu.
Lakini bado hata hapo haukuwa mwisho wa vita. Walipovuka hiyo bahari wakaendelea na safari, bado walikutana na vita vingine. Wako watu ambao wanashangaa, oh, kwa nini nimetoka hapa nimekutana na hili? Kwa nini nimetoka hapa, mbona na hili tena limekuja? Lazima tujue kwamba safari yetu ya imani kuna vikwazo vingi ambavyo lazima tuvivuke katika jina la Yesu. Unapovuka hatua moja, ni kweli umepiga hatua, lakini ujue mbele uendako kuna vikwazo vingine. Lakini kama jinsi ambavyo Bwana amekuvusha katika vikwazo vya awali, Mungu amekupitisha katika mambo yaliyotangulia, uamini ya kwamba hata yajayo mbele zako bado hayo nayo huyu huyu Bwana aliyekutoa Misri anakupeleka Kanaani, na anajua kwamba kuna vita ambavyo unakabiliana navyo. Bwana atakutangulia katika vita hivyo, Bwana atakupigania katika hivyo vita, na mwisho wa siku Bwana atajitwalia utukufu kutoka kwa huyo Farao anashindana na wewe katika jina la Yesu. Amen. Usiogope, usimwogope Farao, maana Bwana ameshasema kwamba atajitwalia utukufu kwa nani? Kwa Farao. Kwa hiyo huyo Farao wako, yani wewe wala huna haja kuwa na hofu. Ujue kabisa kwamba Bwana amesema, ameahidi atajitwalia utukufu kwa Farao. Kwa hiyo ni swala la muda. Huyo Farao, wewe simama katika imani. Wewe simama kwa jina la Bwana. Huyo Farao lazima aondoke katika jina la Yesu. Lazima ahame kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Lazima mambo yabadilike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nani Farao wako amesimama? Nani? Ni nani Farao amesimama kwako? Yupi? Wewe unamjua. Ni nani? Amesimama wapi kwenye ndoa yako? Amesimama wapi kwenye uchumi wako? Wapi? Eh? Yusufu alizuiwa mambo mengi sana asifikirie ahadi yake Mungu, ambaye alimuonyesha katika ndoto miaka mingi iliyopita kwamba atakuja kuwa mtu mkuu na ndugu zake watamwinamia. Ungedhani kwamba pale alipokuwa mtumwa, sasa ndoto hiyo ni kama imekufa. Ni kweli Mungu alinionyesha kwamba nitakuwa mtu mkubwa, lakini sasa mbona nimekuwa mtumwa kwa Potifa? Mbona nimefungwa gerezani jela? Ni swala la muda, ni swala la muda. Kama bado uko na Mungu wako, kama bado uko mwaminifu, kama bado unasimama katika imani, ni swala la muda. Farao lazima atasalimu amri. Farao lazima atasalimu amri kwa jina la Yesu Kristo. Huyo Farao hawezi kuwa na uwezo zaidi ya uwezo alionao Mungu. Huo ugonjwa ulio nao lazima usalimu amri katika jina la Yesu Kristo. Huyo Farao aliyesimama mbele yako katika maisha yako, na amesimama kabisa, inaonekana kwamba huna mahali pa kupita, huna mlango wa kutokea. Ni kweli, ni kweli, wewe kama mwanadamu huna pa kupita, lakini yuko Mungu aliye Mungu wako. Yeye anasema atajitwalia utukufu kwa Farao, atajitwalia utukufu kwa Farao. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi umeteseka muda gani, haijalishi umekaa katika hali hiyo miaka mingapi, haijalishi elimu ulio nayo. Hayo ni mawazo ya kibinadamu. Mungu ahadi zake hazitegemei mawazo ya wanadamu. Mungu ahadi zake hazitimii kwa sababu kuna wataalamu. Mungu ahadi zake anazitimiza kwa sababu yeye ni Mungu, katika jina la Yesu. Umwamini Bwana siku ya leo. Mwamini Bwana siku hii ya leo. Yeye analiangalia neno lake, yeye analiangalia ahadi zake juu ya watu waliomwamini. Maana anasema atawafanyia matakwa yao wao wamchao. Watu wanaomcha Bwana, yeye ameahidi kwamba atafanya matakwa yao. Usiangalie mambo yale na sababu zile za kibinadamu. Oh, sasa ni kweli, lakini unajua wakati huu uchumi umekuwa ni mgumu sana, uchumi umekuwa ni mbaya sana, biashara yangu basi wakati huu haiwezekani, ngoja tu niiahirishe kwa sababu tumeambiwa kwamba sasa hivi mzunguko wa pesa sasa. So, Ahadi za Mungu haziwategemei wanadamu. Ahadi za Bwana haziwategemei watu. Yeye ni Mungu kama Mungu ambaye hakusaidiwa na mwanadamu yeyote katika yote yaliyoko. Hata yale ambayo anaendelea kuyatenda hayategemei wanadamu walioko duniani, katika jina la Yesu. Yeye analiangalia neno lake, anaangalia ahadi zake. Yule ambaye anasimama na Bwana na kumwamini Bwana katika yote aliyoyafanya na yote aliyoyaahidi, usiwaangalie watu. Wewe mwangalie Mungu aliye mwaminifu. Mwangalie Mungu asiyetegemea wanadamu. Mwangalie Mungu asiyetegemea jamaa zako na ndugu zako, katika jina la Yesu. Bali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Huyu ni Yesu. Wewe ambaye bado hujamwamini Kristo, Yesu anataka kushughulika na Farao wako. Lakini kwanza lazima ukubali kwamba Yesu, nataka uwe Bwana na Mwokozi wangu, na tena ushughulike na Farao anayenitesa, anayenitumikisha, ambaye ananifanya mimi nifanye kazi ya kutengeneza matofali kila siku, wala nisione faida yoyote, wala kuna ninachopata. Ni miaka sasa ninaendelea kutumikishwa katika shida hiyo na Farao. Lakini Bwana Yesu, nimesikia habari zako kwamba wewe ulikuja ulimwenguni humu kwa ajili ya kumshughulikia Farao anayenitesa katika maisha yangu. Yesu atashughulika na Farao wako. Kwako wewe ambaye bado hujampa maisha yako Yesu. Kumpa maisha yetu Yesu ni ili yeye ashughulike na Farao. Sisi hatuwezi. Yuko Yesu aliyetumwa maalum kushughulika na Farao. Anayo mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani. Sehemu yetu sisi ni kumwamini tu. Mwamini Yesu jioni ya leo. Wewe ambaye ulikuwa bado hujatoa maisha yako kwa Yesu, nyosha mkono wako namna hiyo nikuombee, ili huyo Farao anayekutesa, anayekutumikisha, huyu Yesu ambaye utamwamini jioni ya leo atafanya hiyo kazi yeye mwenyewe. Ana uwezo kushughulika na adui zako. Ana uwezo kushughulika na Farao anayekutumikisha. Ana uwezo wote, hasaidiwi. Yesu hasaidiwi. Alikuja kwa ajili hiyo. Ana uwezo huo. Wewe ambaye unataka jioni ya leo umpe maisha yako Yesu, sogea hapa mbele nilipo nikuombee. Sogea hapa mbele. Vizuri sana. Wewe umekuja hapa mbele, Mungu akubariki. Fuatisha maneno haya sasa, sali pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia hili neno, nimeliamini. Yuko Farao katika maisha yangu anayesimama juu yangu ili kuharibu maisha yangu, lakini wewe Mungu wa huruma ulimtuma Yesu kama ulivyomtuma Musa awatoe wana wa Israeli katika utumwa wa Farao, kwa sababu kuna nchi iliyokuwa njema uliyokuwa umeiandaa, iliyokuwa imejaa asali na maziwa, mahali pema pazuri ulipokusudia kuwapeleka wana wa Israeli kutoka katika mateso yao kule Misri kwa Farao. Bwana Yesu, nisaidie mimi nami. Ninajua yuko Farao anayenitumikisha na kunizuilia baraka zangu katika maisha yangu na kunitumikisha katika maisha ya dhambi. Bwana Yesu, nisamehe maovu yangu yote na dhambi zangu zote. Nitakase kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, niwe safi mbali na uovu. Unisaidie Farao asinitumikishe tena, asinitese tena katika maisha ya dhambi. Farao asinitumikishe tena na kunitesa katika maisha yangu hapa duniani wakati huu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, uniokoe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, nami ninaamini umenishindia vita na huyo Farao maisha yangu, katika jina lako Yesu, amen. Mshangilie Bwana. Sasa baada ya kuwa umemkabidhi Yesu maisha yako namna hiyo, yeye yuko sasa kupambana na Farao wa aina yoyote ile katika maisha yako. Lakini wewe unajua vizuri Farao amesimama sehemu gani ya maisha yako. Ni kwenye afya yako, ni kwenye uchumi wako, ni kwenye nini? Ni kwenye maisha yako na mahusiano. Farao amesimama wapi? Maana Mungu anataka kujitwalia utukufu leo, anataka kumshughulikia huyo Farao, wala hutamuona tena katika maisha yako. Hao wanaokutesa, hao wanaokutumikisha, kama ni nguvu za giza, kama ni mapepo, kama ni laana yoyote, au kuna jambo lolote lile ambalo limekuwa chanzo cha matatizo na mateso ulio nayo, huyo ni Farao. Na leo yuko Yesu hapa, anakwenda kushughulika na hayo yote. Wewe ulioko kule nyuma utakuja katika maombi, na wewe ulioko hapa mbele pia utamwambia Bwana Yesu, ni kweli mimi katika maisha yangu yuko Farao anayezuia mafanikio yangu, anayezuia afya yangu, anayezuia uchumi wangu. Utamwambia Yesu hivi kwamba Farao wako ni nani? Ni nini kilichoinuka kwenye maisha yako kama Farao? Mungu anasema leo anajitwalia utukufu. Maana yake ni kwamba hizo shida, nguvu ya Mungu itashuka. Yesu Kristo tutakapokuwa tunaomba, yeye mwenyewe kwa mkono wake anakwenda kufanya hiyo vita ya kumteketeza kabisa huyo Farao, utoke katika hizo shida na mateso ulio nayo, wewe ukawe mtu mwingine kabisa. Lakini chukua muda mfupi sasa, njoo mbele za maombi, mwambie Bwana Yesu asante, ni kweli nimeamini mimi nami maisha yangu yuko Farao amesimama mbele yangu, yuko Farao katika afya yangu, yuko Farao katika ndoa yangu, yuko Farao. Chochote kile ambacho kwako imekuwa ni mkwamo, kimekuwa ni tatizo, yuko Farao amesimama hapa. Leo tunaomba, hakuna Farao atasalimika hapa. Hakuna pepo atasimama hapa. Hakuna uchawi utasimama hapa. Hakuna uganga utasimama hapa. Hakuna Farao utasimama. Hakuna Farao utasimama. Wote mnakukutiwa katika maji. Wote mnakukutiwa katika bahari ya Shamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila kilichoinuka, kila Farao aliyoko mbele hapa, nguvu za giza, kwa mamlaka na kwa jina la Kristo, kwenda nje haraka. Get out. Fire, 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 fire. Fire, fire. Hamwezi kukaa hapa. Get out. Nje, nje, nje. Kwenda kwenye maji, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Kristo, tia kwenye maji. Leo tunakukutia kwenye maji. Leo tunakukutia kwenye maji. Achia, achia, achia. Achia, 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 achia kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji. Tunakukutia kwenye maji, tunakukutia kwenye maji leo, tunakukutia kwenye maji leo. Kwa jina la Kristo. Nani Farao? Nani Farao? Achia, achia. Kwa jina la Yesu tunaharibu kazi zenu. Leo tunakukutia kwenye bahari ya Shamu. Kwenda kwenye bahari, kwenda kwenye bahari, kwenda kwenye bahari. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunakukutia kwenye maji, tunakukutia kwenye maji. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga kwenye maji leo, kwenye maji leo. Kwenda bahari ya Shamu, kwenda bahari ya Shamu, kwenda bahari ya Shamu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nani, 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 nani? Piga, piga. Leo kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji. Bahari ya Shamu, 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 bahari ya Shamu. Kwenda, kwenda, kwenda. Get out. Fire. Fire. Bwana, moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe ambaye umekuja hapa kuombewa, ulikuwa umekuja hapa kuombewa, umekwisha kupona, jikague, umekwisha kupona. Umekwisha kupona. Njoo umrudishie Mungu. Au niseme hivi, ulikuja hapa ukiwa mgonjwa, njoo hapa mbele. Ulikuja kuombewa ni mgonjwa, pita hapa mbele, njoo.
Naitwa Grace, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Mimi nilikuwa nina shida moja. Kwanza nina watoto wangu wanaumwa, nauguza, wana wiki kama ya tatu. Kila napoenda Hamna ugonjwa. Jana nimelala nimeota kabisa kuna jeneza mbele yangu. Sijajua mle ndani kuna nani, naona tu ni mtu nikalazwa kama ni mtoto. Sikujua. Nimelala nimestuka, naangalia ile hali sio. Mahali pale mwili wangu ukatetemeka sana. Nikapiga kelele. Kupiga kelele mwenzangu akaamka. "We vipi?" Nikamwambia nimeota ndoto lakini ni ndoto sidhani kama ni nzuri. Akaniambia kwa nini?
Hao watoto wako wapi?
Nikamhadithia. Watoto wale
Walete hapa watoto. Walete watoto wa huyu mama. Hatuwajui.
nikamwambia yani sijisikii vizuri, hii hali niliota sio nzuri. Akanambia hapana. Lakini kesho nenda kanisani. Nikamwambia mimi siwezi kwenda. Niligoma. Sema kuna dada jirani yangu nilimletaga hapa kaokoka hapa. Akanambia twende, kanipitia. Nikamwambia niende, mimi siendi. Akanambia bwana fanya haraka na kusubiri yule pale. Akanisubiri, nimejiandaa nikaja hapa. Nakuja hapa nitaka nigomee pale mlangoni, lakini kama roho ananiambia nenda, nenda. Nimekuja. Kuja ndio hivi.
Aya, hebu huyu mtoto mlete kwa mama yake hapa. Wewe sio mgeni. Unahudhuria kanisani kwa uaminifu au unakuja kwa kusuasua?
Hapana, nahudhuria.
Unakuja kwa uaminifu wewe?
Nakuja siku nyingine, yani nakuja ibada.
Sikiliza, sasa ngoja nikwambie. Tunampa nafasi Farao sisi wenyewe. Usiache kuja ibada. Kila unapokuja ibada unajihudhurisha mbele za Mungu, ndivyo unavyomfanya Farao ashindwe kukukaribia. Sasa unakuja leo, unakaa ibada mbili tatu, unakuja. Unafanya nini huko? Matokeo hizo njozi unaota hizo njozi ni za mauti. Sasa ndoto za mauti, pepo mauti wanakuja kwako, wanakuja kufanya nini? Huyo ni Farao. Ni kwa sababu wewe mwenyewe unaonekana jinsi ambavyo unakuja kanisani inapobidi, lakini wakati mwingine huna mpango wa kuja kanisani. Badilikeni. Unaelewa? Sogea hapa binti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu rehema, Farao ambaye anavizia watoto kwa roho za mauti, roho za mauti, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka, haziwezi kusimama hizo roho. Roho ya mauti, come on, get out, fire, kwenda wahudumu, kwenda roho mauti, fire, kwa jina la Yesu Kristo, kwenda nje haraka, kwenda moto, nani Farao, kwenda, kwenda baharini, kwenda baharini haraka, haraka bahari ya Shamu, haraka bahari ya Shamu, haraka, fire, kwa jina la Yesu Kristo, chia moto, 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 ah, kwenda, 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 kwenda wote, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, asante Bwana. Tunamfungua dada huyu kutoka kwa roho za mauti, tunaachilia afya, tunaachilia ulinzi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. So, unaitwa nani?
Rahabu.
Dhahabu. Ndio dada Dhahabu, wewe ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na usingizi.
Usingizi. Yaani wewe unalala usingizi tu
Yaani nikiingia kwenye ibada, mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada mimi nasikia usingizi.
mwanzo mpaka mwisho wa ibada, wewe unasumbuliwa na usingizi.
Ndio.
Hata leo umekuja hapa umelala usingizi.
Nimesinzia lakini nimeshangaa tu na nimesinzia kwa muda afu nikaamka nikaanza kusikia mahubiri, lakini sio kawaida yangu. Mimi kila nikiingia kanisani nasinzia mwanzo mwisho.
Unasinzia mwanzo mwisho, lakini leo kidogo tu afu ukaamka tena. Ukafuatilia mahubiri. Umeokoka? Umempa Yesu maisha yako? Umempa Yesu maisha yako?
Ndio.
Tayari. Baba, asante kwa sababu kila roho ya usingizi iliyokuwa inamzuia huyu asipokee wokovu, mwisho hapo chini. Roho usingizi kwenda. Kwenda roho usingizi, achia. Achia usingizi wa kiroho.